Naam mtazamaji, kama unakumbuka siku ya jana kuna habari tokea siku ya juzi actually ni kwamba kuna habari ambazo zilikuwa zimesambaa kumuhusu mwanadada mjasiriamali, lakini pia ni mwanadada ambaye ni msanii wa mziki hapa Tanzania. Namzungumzia Shilole au Shishi Baby.
We are gonna run the night away.
Sasa Shilole yeye bwana, kuna vitu ambavyo vimetokea ambapo kwa mujibu wa story ambayo tumeiona huko mtandaoni bwana, inaonekana kwamba Shilole bwana hali yake bado haijafahamika kwamba iko vipi, lakini inaonekana bado yuko hospitalini, kwani hajaposti wala hakuna update yoyote kumuhusu. Lakini kinachofahamika ni kwamba Shilole amegonga ng'ombe wakati anatoka Kigoma kurudi Dar es Salaam. Yani alikuwa anatoka Kigoma anaenda Dodoma ili arudi Bongo. Bwana ni kwamba amepata ajali kwa kugonga ng'ombe barabarani. Sasa alikuwa anatokea Kigoma huyu na alikuwepo kule kwa ajili ya kumsapoti mshikaji wake wa karibu kama vile kaka yake kabisa, namzungumzia Baba Levo.
When I'm with you, that's how I do.
Na Baba Levo yeye ndiye aliyekuja kutoa taarifa rasmi kuhusiana na ajali ambayo imemkuta Shilole huko Kigoma, na hajatoa taarifa kuhusiana na hali yake kwa ujumla, lakini amesema tu kwamba amefikishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi.
Take it up. I wanna feel the love.
Sasa taarifa zilizotufikia sasa hivi kumuhusu Shilole ni kwamba jeshi la polisi limetoa taarifa kwa umma na kwa Shilole mwenyewe kwamba anatakiwa aripoti kituoni. Anatakiwa afike kituo cha polisi chochote kilichopo jirani yake kwa ajili ya kwenda kuripoti ajali ambayo imetokea. Kwa hivyo basi hapa kuna barua hapa ambayo imeandikwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma imetolewa mnamo Januari 3 mwaka huu hapa 2026. Ajali ya Shilole haijaripotiwa kituo chochote cha polisi mkoani Kigoma.
Need to leave in no time.
Hicho ndo kichwa cha habari.
Hoping the better, 'cause I'm
And then wakaandika kwamba jeshi la polisi mkoa wa Kigoma linapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok ikidai msanii wa mziki Shilole amepata ajali ya gari na kujeruhiwa akiwa safarini akitokea mkoani Kigoma akielekea mkoani Dodoma, ambapo gari yake iliyokuwa akiitumia kwa safari aina ya Toyota Alphard ambayo namba zake za usajili bado hazijafahamika iligonga ng'ombe eneo la Malagarasi wilayani Uvinza. Barua ikaendelea hapa kuelezea kwamba ukweli ni kwamba taarifa hiyo ya ajali haijaripotiwa katika kituo chochote kile cha polisi mkoa wa Kigoma. Hata hivyo, pia vile vile tunashauri dereva yoyote yule anayepata ajali akiwa safarini ambapo ikapelekea kifo, majeruhi au uharibifu wa chombo, anawajibu wa kutoa taarifa katika kituo cha polisi ili aweze kupata msaada wa matibabu kwa ajili ya kuchunguza pia chanzo cha ajali na kuchukua hatua stahiki za kisheria kwa mtuhumiwa aliyesababisha ajali hiyo.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna.
Endapo tukio hilo la ajali lilitokea, tutatoa wito kwa Shilole kufika katika kituo chochote kile cha polisi kuripoti ajali hiyo ili uchunguzi uweze kufanyika na hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mtuhumiwa aliyesababisha ajali hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma linawataka madereva wa vyombo vya moto mkoani Kigoma kuendelea kutii na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali ambazo zinaweza kutokea kutokana na uzembe wa madereva. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
So hiyo ni barua ambayo imeandikwa na mkuu wa kituo cha polisi kuhusiana na ajali hiyo. Kwa hiyo hapa page mbalimbali pia huko mitandaoni hususan Instagram zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa, wakiwa wameandika hapa kwamba jeshi la polisi mkoani Kigoma limetoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa zinazosambaa mtandaoni zikidai kuwa msanii wa muziki Shilole amepata ajali ya gari akiwa safarini mkoani Kigoma kuelekea Dodoma. Katika taarifa yake hiyo kwa umma iliyotolewa mnamo Januari 3 mwaka huu 2026, polisi wamesema kuwa taarifa za ajali hiyo hazijaripotiwa katika kituo chochote kile cha polisi mkoani humo Kigoma, licha ya madai kuwa gari aina ya Toyota Alphard limegongana na ng'ombe katika eneo la Malagarasi wilaya ya Uvinza. Jeshi la polisi limemtaka Shilole au muhusika yoyote yule wa ajali hiyo kufika katika kituo chochote cha polisi kutoa taarifa au ripoti rasmi ya tukio hilo ili uchunguzi ufanyike na hatua stahiki za kisheria zichukuliwe. Polisi pia wamekumbusha madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali.
And forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous.
Jambo lingine ambalo watu wengi sana labda walikuwa wafahamu ni kwamba tokea hiyo taarifa itokee bwana, kumekuwepo na vibonzo vimekuwa vikisambaa huko mtandaoni, hususan hivi vibonzo vya ng'ombe. Umeona bwana, kuna taarifa, kuna peji mbalimbali zimefunguliwa. Kwa mfano kuna peji imeandikwa ng'ombe aliyegongwa na Shilole. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu huko anaposti video pamoja na picha zikionyesha ng'ombe akiwa anawashukuru Watanzania kwa kumpambania, anawashukuru Watanzania na kuwapa taarifa kwamba anaendelea vizuri baada ya kugongwa na gari na Shilole. Yani imekuwa kama vile ni kibonzo. Kwa mfano hapo kuna post hapa, huyu mtu ameposti ng'ombe afa akaandika kwamba nawashukuru Watanzania naendelea vizuri, yani kwamba huyo ng'ombe anaendelea vizuri. Kuna nyingine posti zingine hapa zinamuonyesha ng'ombe huyo huyo akiwa yuko na madripu na vitu vingine kama hivyo.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Lakini pia vile vile katika peji ya mwanadada, kuna peji hapa, yani imekuwa ni kitu ambacho kimewafurahisha, yani kimewachekesha, ni watu wameamua tu watumie hii nafasi kucheka. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna peji mpaka zimekuja kuripoti kuhusiana na mambo hayo ya ng'ombe huyo, yani ng'ombe naye pia kama vile naye pia anajizungumzia, yani anaposti, yani amefungua akaunti ya Instagram. So ni vibonzo tu vya hapa na pale.
Now we are one, and like you.
Lakini habari kamili, habari kubwa ni kwamba jeshi la polisi limetoa wito kwa Shilole kwanza yeye mwenyewe au mhusika katika hiyo ajali kwenda kuripoti kwa ajili ya upelelezi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo utaratibu ulivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.